Na nimekuja mimi ndio tumeongea na my brother Gideon Moi na tumekubaliana na yeye anisaidie tupange mambo ya taifa letu la Kenya. Maendeleo ya Kenya imechelewa. Kenya imechelewa miaka nyingi. We are not supposed to be a third world country. Na ili tuweze kusukuma mambo hiyo ya maendeleo, mimi nimeomba ya kwamba I need more hands. We need broader goodwill. Na ndio sababu tulitengeneza broad-based government ili tuhakikisha kwamba yale ambayo ni ya muhimu kwa Wakenya wote tuweze kusukuma iende mbele. This is not about individuals. This is not about personalities. This is not about parochialism or corners or regions. This is about Kenya. And I want to ask you as the good people of the founding party of our nation to accept for us to work together. Tunakubaliana? Mumekubali nifanye kazi na Gideon? Tupeleke mambo mbele. Ya pili, mimi nataka vile vile, mnajua mimi ndio nilikuwa Secretary General ya KANU, na sasa tuko na Secretary General mwingine hapa, Bwana Wainaina, si namna hiyo? Mimi nataka tukubaliane na nyinyi, mkubali ili sasa tuwe na formal engagement kati ya KANU, si ndio? Ili KANU sasa iwe part of the government of Kenya. Si mnajua tuko na serikali ya mapana na marefu inaitwa broad based. Anan broad based, ongen broad based kwa kile ne? Hiyo ya mapana na marefu. Sasa tupanue hii serikali, KANU ikue katikati yake, ndio tupange mambo ya Kenya pamoja. Nyinyi mnasemaje? Iko sawa? Tufanye formal engagement na KANU ndio tuwe kwa broad based. Hebu nione kwa mkono wale wanasema basi. Bwana chairman, kaotarun NDC. Maumia hata bigura na hata NDC. Sasa hii watu wamekubali tufanye kazi mimi na wewe, tufanye kazi under broad based, na ya muhimu zaidi tupange mambo ya Kenya.